Imo nguvu Bwana ndani ya jina na damu yako, imo nguvu Bwana ndani ya jina na damu yako, imo nguvu Bwana ndani ya jina na damu yako, imo nguvu Bwana iponyayo ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako.
Yes.
Imo nguvu Bwana.
Imba maneno haya, imo nguvu ndani ya jina na damuni mwa Bwana. Say ndani ya jina. Oh, haleluya. Hebu tafakari pendo na ukuu wa Bwana asubuhi ya leo, ukimwambia ndani ya jina lako na damuni mwako Bwana. Yes, ndani ya jina imo nguvu iwezayo kufanya na kubadilisha mambo, kwenye jina na damuni mwa Bwana. Oh, haleluya. Sema tena ndani ya jina. Haleluya. Oh. Sema tena ndani ya jina. Oh. Bwana, nataka sikia sauti ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Ndani ya jina. Haleluya. Ndani ya jina. Jina lako Yesu. Oh. Ndani ya jina. Oh. Iponyayo.
Iponyayo.
Ndiyo Bwana, imo nguvu ndani ya jina la Yesu, imo nguvu katika damu ya Yesu. Unapoliabudu jina lake asubuhi ya leo, imo nguvu Bwana naiachilia juu yako. Kiri maneno haya ya ushindi mbele za Bwana, ukimwambia ndani ya jina lako na damuni mwako imo nguvu iwezayo kufanya na kubadilisha mambo. Say na hey, Bwana, jina lako, hey, jina lako, jina lako, haleluya. Yesu, jina lako, jina la Yesu, jina la Yesu, oh. Yesu lina nguvu jina lako, hilo jina lako, jina lako Bwana, oh. Haleluya. Ulimwita Lazaro njoo kutoka kati ya wafu akawa mtu hai tena. Hey. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu. Oh. Oh. Haleluya. Sei laokoa jina lako. Tumeokolewa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Yesu laokoa jina lako. Jina lako. Jina lako, jina lako. Riabasekeriabako.
Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayeweza, ni wewe Bwana, haleluya, unayeponya ni wewe.
Wewe Bwana tunakupa heshima, ni wewe Bwana tunasema asante kwako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe, jina lako lihimidiwe. Bwana, twanyenyekea chini ya mkono wako, twanyenyekea chini ya mkono wako, twaomba neema yako, kibali chako katika ibada ya leo. Person, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine, utakuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana anamwambia, Roho wa Bwana atakapokuja juu yako, oh Sauli, utakapojiliwa na Roho wa Bwana juu yako, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Unapokutana na watumishi wa Mungu, hata huyo aliyesimama pamoja na wewe ni mtumishi wa Mungu, na Biblia inasema unapokutana nao utatabiri pamoja nao, na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, kwa uweza mkuu juu yako. Utabadilishwa na utakuwa mtu mwingine. Tarajia kubadilika, tarajia kubadilika katika ibada ya leo. Tarajia kuwa mtu mwingine katika ibada ya leo. Haijalishi umeingia katika hali gani, haijalishi umeingia ukiwa katika wakati gani. Nataka kusema neno hili nikisimama katika madhabahu ya Bwana, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Ruhusu Roho Mtakatifu aje juu yako. Ruhusu Roho Mtakatifu aje juu yako. Ruhusu Roho Mtakatifu aje juu yako. Ukiondoa mawazo yako yaweke pembeni. Ukiondoa madhaifu ya kwenu yaweke pembeni. Ukiondoa umasikini weka pembeni. Weka pembeni hata afya yako inayokutesa kwa muda huu. Huu ni wakati wa kubadilishwa na kuwa mtu mwingine. Oh haleluya. Oh haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana wakati tunapoendelea kuongozwa na waimbaji katika kusifu. Ni wakati ambapo unakwenda kubadilishwa na kuwa mtu mwingine.
Hallelujah.
Ninaona uwepo wa Bwana. Borebesika rabaso ya daraba borebeka ikandarababorebeshayaka roboso ya daraba borebeka rababoso ya daraba borebeka ikarababori ya daraba borebeka reboso ya daraba borebeshayaka rababababasika ya darababa rikarababorebeseka rabosa ya daraba borebeka rekandarababorebeshayaka rabababababa.
Unaweza tena,
Mungu, inua mikono yako tuombe pamoja.
tena.
Unaweza,
Yesu unaweza tena, unaweza tena, Yawe unaweza tena.
unaweza. Oh, wewe ambaye haujanena kwa lugha mpya za Roho Mtakatifu, njoo hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Sababu ukijazwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.
Oh, shuka tena.
Sababu Biblia inasema walipokea uwezo na wote wakajazwa.
Shuka
Lazima unene kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu anavyokujalia kutamka. Unapofika hapa mbele, Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Wala hata usingoje kuombewa sana,
kama siku ya Pentekoste.
kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa kufanya kazi automatically kabisa. Roho shuka.
Shuka tena, Roho Mtakatifu shuka,
Wale waliojazwa na Roho Mtakatifu wote wawazingire hawa. Wewe ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha mpya, wazingireni hawa, waundieni fence, waundieni boma.
shuka Roho Mtakatifu
Wewe ambaye tu umejazwa na Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha mpya, tunakwenda kuomba ili hawa nao wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu na wanene kwa lugha mpya.
kama si
Orabasikanarababorebeka robosoyandarababorebeka risakayandarababorebeka sharababorebeka rendarababorebeka rekandarababorebeseka. Watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, piteni katikati yao mkiweka mikono juu yao, kwa sababu ninaona Roho Mtakatifu ameshuka.
Roho Mtakatifu
Na ninaomba mashemasi muwe hapa wakati wa operation ya Roho Mtakatifu, mashemasi wote muwe macho.
kama siku
Rikarababo sikandarababo robababa saya karababo rebeka rindarababo rebeka rindarababo rebeka. Kuna kibali cha Mungu, kuna kibali cha Bwana juu yako. Riza karababo rebeka rabo soko ya darababo rebeka Rabo soyandarababo rebeka. Naachilia uweza wa kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyojalia kutamka. Rika rababo rebeka. Fungua kinywa chako, anza kunena. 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 Rika rababo rebeka. Rika ndarababo rebeka. Rabo soyandarababa. Nena rabo sokoyandarababa. Pokea, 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 pokea ujazo, pokea, pokea, nena, nena. Rika rababo soyaka, rabo sokoyandarababo, rabo soyanda, rika rabababa, rabo soyanda, rika rababorianda, ribo soyaka rabababa, rabo sokoyanda.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Pokea, pokea, nena, nena, ribo soyaka rababo. Pokea, pokea, pokea ujazo, pokea ujazo. Fungua kinywa chako, nena, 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 nena.
tujaze tena Roho Mtakatifu, tujaze tena Roho, tujaze tena Roho, tujaze tena Roho Mtakatifu kama siku ya tufunike na wewe Bwana Roho Mtakatifu.
Oriandarababo, riandarabako, rikarababorebeka, ribosoyandarababa. Oh, Jesus. Yeah. Rikarababosoyandarababa, rikandarababorebeka, rindarababo. Pokea, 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 pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea.
Kama siku,
Rikarababo soyandarababo, rakarababo, rikarababo rebeka, rikandarababa,
haleluya, shuka
rikarababo rebeka, rindarababo rebeka.
oh, kama siku, kama
Pokea, pokea, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo, pokea, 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 pokea.
haleluya, siku ya
Roho wa Bwana, oh, tunakupa heshima na utukufu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
haleluya.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Hebu mshukuru Bwana kwa dakika chache. Mwambie Bwana tunakupa utukufu. Mwambie Bwana tunakupa heshima. Mwambie Bwana asante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Mwambie asante Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Asante Bwana, asante. Ninakushukuru, ninakubariki. Oh, asante. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa wema wako. Oh, asante Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Akachukua chupa ya mafuta akaimimina juu ya jiwe aliyokuwa ameweka kama mto katika kichwa chake, na hapo akabadilisha akasema, mahali hapa pataitwa Betheli, kwa sababu hapa ni nyumba ya Mungu. Kama upo mahali hapa, ona uko katika lango la mbingu, na kila mahali ambapo kuna lango la mbingu, hapo kuna mbingu. Mahali hapa kuna malaika wanashuka na kupanda kwa ajili ya kutuhudumia. Huu ni wakati wako wa kukutana na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Tukiwa tumetulia, kuna jambo tunataka kushirikisha mpendwa. Saa ingine ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa hili. Hili ni kanisa la Kipentekoste. Na maana ya Pentekoste ni pale walipokuwa katika ile siku kuu ya mavuno wakashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo karibu sana umeingia katika kanisa la Kipentekoste, lakini ni kanisa linaloamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kanisa linaloamini katika kunena kwa lugha mpya. Ni kanisa linaloamini katika kuongozwa na neno la Mungu. Ni kanisa ambalo linaamini uweza na nguvu za Roho Mtakatifu katika utendaji wake. Unapokuwa mahali hapa, upo katika lango la mbingu. Mahali hapa malaika wanapanda na kushuka.
Ibada zetu sio ibada za kawaida, ni ibada za kukutana na Mungu. Kwa hiyo unapoingia mahali hapa, jua uko mbele za Mungu kabisa, uko mbele za Mungu kabisa, na wala sio kwa mfano, lakini ni real. Kwa hiyo tunapoimba, jua ya kwamba tunamwimbia Mungu aliyeko mahali hapa, tunamwimbia Yesu ambaye yuko mahali hapa. Hili kanisa ni extension kati ya mbingu na dunia, na ni kanisa la Kipentekoste lililokusudia kurejesha uamsho wa Roho Mtakatifu na kumrejesha Roho Mtakatifu katika watu walio katika kizazi chetu. Rabo sikayanda rababo. Kwa hiyo usisubae unapokuwa katika ibada hizi, usishangae unapokuwa katika ibada hizi. Endelea kutafakari kuhusu maisha yako, endelea kujikabidhi mbele za Mungu. Kama ni dhambi tubu, kama ni uovu acha. Chochote kile unachokisikia ni kibaya kiondoe maishani mwako na umwambie Bwana nisamee. Wakati huo unapofanya hivyo, unasema ninahitaji kuwa connected na mbingu, ninahitaji kuwa na muunganiko na mbingu, ninahitaji kuwa na nguvu ya mbingu. Utaona ibada yako itakuwa ya tofauti. Kuna watu wananenewa na Roho Mtakatifu mahali hapa. Kuna watu wanakutana na nguvu za Mungu mahali hapa. Kuna watu wanaponywa magonjwa mahali hapa. Kuna watu wanaponywa magonjwa ya ajabu mahali hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Unapokwenda kuabudu, ikiwa ni kusifu, ikiwa ni kuimba, ikiwa ni kufanya jambo lolote la kiibada, kulingana na andiko takatifu, kulingana na Biblia, basi hilo lifanye kwa moyo wote.
Ya vyote sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako.
Manukato. Hallelujah.
Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Simama na uimbe katika roho. Na kama huwezi kusimama, piga magoti. Saa ingine hauwezi kusimama, piga magoti tu, lakini uimbe katika roho. Manuka.
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike. Iwe msalaba, isifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe,
Usifiwe msalaba,
isifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuiponya mateso. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada
La Yesu lenye mamlaka dhidi ya mamlaka zote. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, na ndio maana tunasema usifiwe msalaba. Kaburi la Yesu liko tupu. Biblia inasema walipofika wakakuta amefufuka na jiwe liko pembeni. Katika jina la Yesu tunaamini katika Yesu Kristo, ya kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona. Hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna mateso yatakaendelea juu yako, kwa sababu Yesu alikwisha maliza pale msalabani.
Hata nilipofika mahali pa msalaba palifaa sana, sitasahau kamwe.
Tunakiri hivyo kwa mamlaka. Oh Jesus. Oh. Ikarababore.
Hata nilipofika mahali pa msalaba palifaa sana, sitasahau.
Oh rababababasika. Inua mikono yako. Wacha Roho Mtakatifu ashuke akuponye. Watumishi wa Mungu, wekeni mikono juu ya watu hawa, kwa sababu Bwana anaenda kukutana nao. Watumishi wa Mungu, wekeni mikono, piteni, wekeni mikono, gusa watu hawa.
Oh, usifiwe.
Wakati tunaendelea kuomba, nguvu ya Mungu ishuke juu ya maisha yako. Usiendelee kuteseka tena. Mateso kwako basi, mateso kwako basi, vifungo kwako basi, katika jina la Yesu. Inaachilia nguvu ya uweza wa Bwana juu yako. Achilia nguvu ya uweza wa Bwana juu ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, hautateseka tena, kwa sababu Jehova Mungu yuko na wewe. Mkono wa Bwana we juu yako, mkono wa Bwana we juu yako, mkono wa Bwana we juu yako. Rabo soko yanda, katika jina la Yesu hakuna kuteseka. Oh, tuachilia uweza juu ya mtoto, juu ya baba. Oh, tuachilia uweza juu ya vijana, tuachilia uweza juu yako. Kuanzia sasa mkono wa uzima we juu yako. Kuanzia sasa mkono wa uponyaji we juu yako. Naachilia mkono wa Bwana juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea uzima.
Panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa.
Amen. Amen. Ninaona mkono wa Bwana juu yako. Umekwisha tendewa. Rudi ukiwa na amani, rudi ukiwa na shukurani katika jina la Yesu. Amemaliza kazi yote pale msalabani.
Panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni
Ikarababosika yandarababu oraboso yandarababorebesika rikarababorebesika. Oh Yesu.